Langu ni Mwangaza Matotola, ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma kwa wateja Yas. Na leo tulikuwa tunafanya draw yetu ya 10 kwa ajili ya kuweza kuwazawadia washindi wetu ambao wameweza kushinda zawadi mbalimbali, na mpaka sasa tumeweza kutoa kwa wateja zaidi ya 600 na zaidi ya pesa taslimu milioni 250. Kupitia kampeni hii, kwa zawadi ambazo tumeweza kuzitoa, tumeweza kutoa simu ambao kuna watu wengine walikuwa hawana simu janja na sasa wameweza kujipatia simu janja ambazo zinawapa fursa mbalimbali kupitia vifurushi ambavyo wanavitumia. Lakini pia kwenye pesa taslimu ambazo tumeweza kuzitoa, kuna watu ambao wameweza kukuza mitaji yao, kuna watu ambao wameweza kuanza biashara, kuna watu ambao wameweza hata kulipia ada, kulipia kodi za nyumba, kununua viwanja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuwawezesha wateja wetu kupitia kampeni hii. Lakini pia kuna wengine ambao wameweza kupata magari, gari ambalo ni 0 kilomita. Mtu mwingine alikuwa hana usafiri lakini labda kubadilisha usafiri aliyokuwa nao kwenda mwingine. Kwa hiyo tunaendelea kuwaasa wateja wetu waendelee kutumia huduma zetu kwa ajili ya kujishindia. Asanteni sana.
Naitwa Husna Ali Mwinyi, mkazi wa Mwananyamala. Ni mshindi wa magifti ya kugifti kutoka Yas. Ni mshindi wa shilingi milioni 5. Namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa kushinda zawadi hii, itanisaidia kuendeleza biashara yangu na kumlipia ada mtoto wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Nawaambia wateja wote waendelee kutumia huduma za Yas.
Kwa majina naitwa Elizabeth Lucas Tarimo, nimetokea Manzese. Mimi ni mshindi wa milioni 1 katika kampeni ya magifti ya kugifti. Hela hii itaenda kunisaidia mimi kulipia vikoba, maana mimi ni mcheza vikoba mzuri sana. Na hela nyingine itakayobakia nitaenda kuwekeza kwenye biashara yangu, maana mimi namiliki biashara ndogo ndogo ya vinywaji vya jumla.
Naitwa William Kasimili Kibiki, mimi ni mshindi halali wa milioni 1 kamili pesa taslimu kupitia kampeni ya magifti ya kugifti leo hii. Na pesa hiyo itanisaidia kwenda kumkatia bima mtoto wangu kipenzi Daniela, ambayo itamsaidia katika upande moja na mbili katika mambo ya afya na hata kumwekea kidogo kumwendeleza katika upande wake wa masomo baadaye hapo.